بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1442 katika darsa ya tafsiri ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, biidhnillah ta'ala tutarajia leo kumalizia tafsiri ya suratu Yasin. Tufikie aya ya 80. يقول الله سبحانه وتعالى: الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. Aliyekujalieni kupata moto kutokana na mti wa kijani, nanyi mkawa kwa huo mnawasha. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, kwani aliyeziumba mbingu na ardhi hawezi kuwaumba mfano wao? Bala wa huwa al-khallaqul alim, kwani naye ndiye muumbaji mkuu mjuzi subhanahu wa ta'ala. Inma amruhu idha arada shay'a, hakika amri yake anapotaka kitu, an yaqula lahu, ni kukiambia tu, kun fayakun, kuwa na kikawa. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, basi ametakasika yule ambaye mkononi mwake umo ufalme wa kila kitu na kwake yeye mtarejeshwa. يقول الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى: ثم ذكر دليلا ثالثا. Nawakumbusha tu kuwa hizi aya ni mtiririko wa majibu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala awajibu wale waliokanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. Kwa huyu kafir amekanusha kuwa iko siku ambayo Allah atawafufua. Sasa hizi aya zinazofuata zote ni majawabu Allah subhanahu wa ta'ala awapa watu hawa. Ikiwa hii aya ni jawabu la tatu, Allah subhanahu wa ta'ala awaambia: alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun. فإذا أخرج النار اليابسة من الشجر الأخضر الذي هو في غاية الرطوبة مع تضادها وشدة تخالفهما فإخراجه الموتى من قبورهم مثل ذلك. Allah amepiga mfano wa ajabu hapa, akawakumbusha wanadamu kuwa hata nyinyi pia moto wenu mnaotumia katika kupika, katika maslaha mbalimbali yenu, umetokamana na mti wa kijani. Bimaana ule mti ulikuwa maji maji, Asli ya mti ni maji maji. Vipi kutokee katika mti kama ule kile ambacho ni kinyume kabisa, ambao ni makaa na kuni mnaotumia? Hivi kwa mfano, anayetaka kuwasha moto, zile kuni akazimwagia maji, ule moto utawaka? Mwage maji pale, kisha sema sasa nawasha moto, utawaka? Hakuwaki kitu pale. Sasa asli ya ule mti ulikuwa ni kitu kijani ambacho kimejaa maji ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala akajaalia ukawa ule mti ukakauka, ukawa na nguvu, mkakata, mkenda mkafanya makaa na kuni, wala hamkai chini mkazingatia kuwa hizi kuni ambazo leo zachomeka na kuchoma kile tunataka kukichoma zimetokamana na mti ambao ni majimaji kijani. Sasa yule aliyefanya kuni na makaa na vile mnavyotumia katika moto, pamoja na kuwa ni kinyume kabisa na ule mti unavyokuwa pale unapokuwa, yule aliyewatolea moto wenu pale pia ana uwezo wa kuhuisha yule aliyekufa. Hilo halimshindi. Wengi katika watu mfano kama huu hawauzingatii, kuwa kutokamana na mti ambao asili yake ulikuwa ni maji maji, una rutuba, ikiwa Allah ametoa moto, ule moto ukawa ni mkavu kabisa, haulingani na maji, kutoka katika mti ambao ni wa kijani uliojaa maji, pamoja na kuwa hivi vitu viwili ni kinyume kabisa, fa ikhrajuhu almauta min quburihim mithlu dhalik, kama vile alivyofanya hivi basi hashindwi kutoa maiti kutoka katika kaburi lake. Thumma dhakara dalilan rabi'an, kisha akataja dalili ya nne. Faqala, kasema, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda ala si'atihima wa 'idhamihima. Hebu tizama mbingu na ardhi unapotoka nje ukitembea, namna mbingu zilivyopana zilivyofunguka na namna ardhi ilivyokuwa pana. Yule aliyeziumba mbingu na ardhi, kaumba mbingu na ardhi na upana wake na ukubwa wake, hana uwezo huo, huyo aliyefanya hivyo hana uwezo, biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, ay an yu'idahum bi'ayanihim, atashindwa kweli kuwarejesheni nyinyi kila mmoja wenu amrejeshe tena upya siku ya kiyama? Wakati ameweza kuumba mbingu na ardhi, atashindwa kuumba nyinyi? La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas. Lau kama ungezingatia ungekuta kuwa kule kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni kukubwa zaidi kuliko kuumbwa kwa mwanadamu. Mwanadamu itakuwa ni sahali. Na hili ni jawabu lingine, kuwa ikiwa mimi sikushindwa kuumba mbingu na ardhi, nitashindwa kuwarejesheni nyinyi katika uhai baada ya kufa? Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza namna uwezo wake ulivyokuwa hauna upeo, azungumzia mpaka katika kile kitu ambacho kila mmoja wetu ni tofauti na mwenzake, alama za vidole hizi, fingerprints. Bala qadirina ala an nusawiya banana, wacha kuwa nitawafufua mpaka hizo alama sikosei, kila mmoja nitamrejeshea zake. Kila mmoja atafufuliwa hana tofauti na yani vile alivyokuwa hapa duniani. Nitamfufua vile vile nilivyomuumba, nitamleta tena. Kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kama vile tulivyoanza kuwaumba tutawarejesha tena. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa'dan alaina, hii ni ahadi juu yetu naichukua.
Inna kunna fa'ilin, hakika sisi hilo bila shaka tutalifanya. Kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kwa tutawaregesha tena upya kama vile mlivyokuwa mwanzo, mpaka alama za vidole pia mtaletwa kila mmoja na alama zake vile vile, hakukosewi kitu. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Auliza, yule aliyeumba mbingu na ardhi, hivi hatakuwa na uwezo wa kuwarejesheni nyinyi baada ya kufa? Eti kwa sababu mmewekwa makaburini miaka mliowekwa, ashindwe kuwarejesha hapa duniani? Bila shaka alimshindi. Bala qadirun ala dhalika. Kwani nini? Allah ana uwezo wa hilo subhanahu wa ta'ala. Fa inna khalqa as-samawati wal ardi akbar min khalqi an-nas, kwa sababu kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni kukubwa zaidi kuliko kuumbwa kwa watu, lau kama wangelikuwa wazingatia. Wa huwa al-khallaqul alim. Wa hadha dalilun khamis, hii dalili ya tano, annahu ta'ala al-khallaq alladhi jami'u al-makhluqat mutaqaddimuha wa mutaakhiruha saghiruha wa kabiruha kulluha atharun min athari khalqihi wa qudratihi, wa annahu la yasta'si alayhi makhluqun arada khalqahu. Bala wa huwa al-khallaqul alim, yeye ndiye muumbaji mkuu subhanahu wa ta'ala, tena mjuzi. Alimamu Saadi asema hii ni dalili ya tano kuwa Allah ndiye al-Khallaq, viumbe wake wote wa mwanzo na wale waliokuja baadaye, wadogo kwa wakubwa, wote hawa viumbe wake wote hawa ni athari katika athari ya kuumba kwake na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake anapotaka kukiumba kile kiumbe. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kiumbe ambacho chamshinda kukiumba. Vyote hivi alivyoviumba, wa mwanzo na wa mwisho, huwa al-Khallaq al-Alim. Na katika inna rabbaka huwa al-Khallaq al-Alim, kwa hakuna kinachomshinda katika viumbe vyake ambacho atakakiumba tena, havimshindi. Fai'adatuhu lilamwat fardun min afradi athari khalqihi, kule kuwaregesha tena upya baada ya kuwa mmekufa ni mojawapo katika athari za kuumba kwake. Walihadha qala, na kwa sababu hiyo akasema inma amruhu idha arada shay'a, na shay'an ni nakiratun fi siyaqi shart, ni nakira imekuja katika mtiririko wa sharti hapa, fata'ummu kulla shay, hapa yaingia kila kitu. Inma amruhu idha arada shay'a, hapa yaingia kila kitu, kila kitu chaingia ndani. Anapotaka jambo lolote lile, an yaqula lahu kun fayakun, ay fil hali min ghairi tamanu, pale pale huwa kama anavyotaka yeye, bila ya nini? Bila ya kuweza kujizuia eti kisiwe kile kitu. Akisema kitu kun fayakun. Amruhu ba'da an-nun, sio baina al-kafi wan-nun. Kuna watu hupenda sana umsemo amruhu baina al-kafi wan-nun, amri yake baina ya kafu na nun. Baina ya kafu na nun kuna ka n, ni baada nun. Akisema kun ndio fayakun, si akisema kaf kisha chawa kisha nun, na amri yake ni baada ya nun. Akisema kun pale pale kile kitu huwa kama anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala, na hakuna kinachoweza kukataa eti kasema mimi siwi, hakiwezi. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, pale pale huwa. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay. Wa hadha dalilun sadis, dalili ya sita.
Fa innahu ta'ala huwa al-maliku al-maliku likulli shay, Allah ndiye mfalme anayemiliki kila kitu. Alladhi jami'u ma sakana fil 'alami al-'ulwi was-sufli mulkun lahu, yule ambaye vyote vinavyoishi katika ulimwengu wa juu mbinguni na ulimwengu wa chini ardhini ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Upende usipende, wewe ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa abidun musakharuna mudabbarun, ni watumwa wa Allah, awapeleka anavyotaka yeye. Na kama huamini wewe wataka kujifanya uamini wapeleka wanavyotaka Allah, hebu yale yote uliyoyapanga leo, kwa mfano sasa asubuhi, ona kama atakuwa unavyotaka wewe. Panga sasa, sema mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, uone kama atakuwa vile unavyotaka wewe. Kama ni mfanyi biashara, sema leo nitaka niuze kama milioni 5 hivi leo leo, uone kama itakuwa. Mara untoka patupu mpaka jioni, wafunga duka lako, da leo sijui ilikuwaje. Kwa sababu anayepeleka huu ulimwengu si wewe, anayeupeleka huu ulimwengu ni yule aliyeumba subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe penda kataa, wewe wapelekwa na Allah anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayepeleka huu ulimwengu, wala hakuna yeyote, hakuna yeyote kabisa katika viumbe ambaye aweza kufanya chochote isipokuwa atakapotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ufalme wote kikamilifu ni wake yeye, hakuna anayemiliki hata mithqala dharra. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ardh wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min dhahir. Tena utaka tena nini zaidi ya maelezo haya? Hii aya hii imekata shirki mizizi yake yote, haiwezi kusimama baada ya hii aya. Allah waambie wawaombe hao wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawamiliki mfano wa mdudu chungu mbinguni wala ardhini, hata kidogo hawamiliki. Basi waweza kusema hawamiliki, lakini wanashare. Allah sema wama lahum fihima min shirk, hakuna chochote ambacho waweza kusema kuwa mimi ninasaidiana na Allah katika hili tukaomba pamoja, hakuna. Pengine waweza kusema basi wao wasaidia, Allah sema wama lahu minhum min dhahir, Allah hataki msaada wao wote wote, hawamsaidii chochote. Allah ndiye anayepeleka ulimwengu peke yake. Kwa usijisumbue wewe ukaenda ukamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hupati chochote kwake. Huyo unayemuomba na wewe nyote ni milki ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayemiliki, elekea kwake yeye peke yake. Na ikiwa yeye ndiyo amiliki vyote hivyo, yatasarrafu fihim biaqdarihi alhukmiyya wa ahkamihi alshar'iyya wa ahkamihi aljazaiyya, Allah ndiye anayewapeleka kwa kadari yake, akihukumu jambo litakuwa vile vile, kila yawmin huwa fi sha'n, kile atakachokipitisha ndio kitakavyokuwa. Na akawateremshia ahkam zake za kisheria mzifuate, wako waliofuata, wako walio kwenda kinyume, lakini na yeye ndiye atakayewalipa kwa yale mliyofanya hapo ulimwenguni subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye atakayewahukumu na kuwalipa kesho akhira. Fa'i'adatuhu iyahum ba'da mautihim liyunafidha fihim hukma aljazaa min tamami mulkihi, kule Allah kuwarejesheni nyinyi baada ya kufa na kupitisha hukumu yake ya kuwalipa kila waliofanya kwa matendo yao. Hii ni katika ukamilifu wa ufalme wake. Ikiwa hawezi kuturegesha tena, basi itakuwa ule ufalme una upungufu, lakini katika ukamilifu wa ufalme wake ni kuwa atawaregesha. Kwa nini? Kuna watu hapa duniani sasa hivi wadhulumu, wapora watu, hawajali, pengine waua, kisha wasifanye chochote, sababu pengine labda ana uongozi ama ana uwezo, ana nguvu za kimali na nini, afanye anavyotaka, kisha afikiwe na mauti, afe, ashalipwa huyo.
Ashalipwa kwa maovu aliyofanya? Hajalipwa chochote. Amefanya kile alichokifanya akaenda zake. Sasa hapa hapajakuwa na ukamilifu wa ufalme wa yule mfalme wa wafalme, ikiwa hatomhukumu huyu yule madhulum akapata haki yake. Kwa hivyo iko siku ambayo atawafufua kila mmoja amlipe kulingana na amali yake aliyofanya. Dhalim itachukuliwa haki ya madhulum kutoka kwake, na kila mmoja atalipwa kwa matendo yake. Na huu ndio ukamilifu wa ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usione utapita tu hapa uende ukadhulumu ukaibe, bali wako katika makafiri. Yuko mmoja katika makafiri si kitambo alisarih akasema, haya maisha yanavyokwenda kuna maisha mengine. Sisi twasema hatuamini, lakini kuna haiwezekani kuwa watu waondoke na uovu wake hivi hivi. Mtu ondoka na uovu wake yuenda iwazikwa, kisha ule uovu wake hajalipwa kitu, haiwezekani. Na huyu kafiri asema hivyo, kwa sababu haifanani na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nyinyi mletwe hapa duniani mfanye mnavyotaka kisha muondoke, iwe ni sahali basi kwisha mambo, si ndio? Wafikirie hivyo wewe. Basi ingelikuwa watu waovu wafanya wanavyotaka wao, akijua kuwa baada ya kufa yeye mambo yote yankwisha. Pale ndiyo kuanza sasa, pale anapokufa pale ndio yuanza pale. Kisha kuna ile siku atafufuliwa, na yule aliyemdhulumu kila mmoja apewe haki yake, na yeye alipe kulingana na matendo yake. Na huu ndio ukamilifu wa ufalme wa Allah. Walihadha qal wa ilayhi turja'un, kwa sababu hiyo akasema maneno haya, na kwake yeye mtarudi. Na hili hakuna anayeweza kulikataa. Fanya utakavyofanya, nenda utakakokwenda, wallahi lazima utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utarudi kwa Allah. Wa ilayhi turja'un min ghairi imtira'in wala shak, ni jambo halina shaka. Litawatur albarahin alqati'a waladillati as-sati'a ala dhalika, zimekuja hujja za wazi kabisa za kukata na dalili za wazi kabisa juu ya hilo. Fatabaraka alladhi ja'ala fi kalamihi alhuda washifa wan-nur. Ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala aliyejalia katika maneno yake uongofu na ponyo na nuru. Kwa yule aliyesoma maneno ya Allah na kuyafahamu, hakika ndani yake kuna uongofu na kuna ponyo kwa kila shubha, bali kwa kila maradhi katika maradhi alionayo wanadamu, iwe ni maradhi ya shahawat au maradhi ya shubuhat. Na ndani yake kuna nuru kwa yule anayetaka nuru ya kumuongoza hapa duniani na kesho akhira. Hiyo ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah. Basi siri iko katika kitabu hiki, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho wengi leo katika watu wamekigura, na kila mmoja wetu ajijua nafsi yake. Katika siku yako nzima una muda Allah subhanahu wa ta'ala amekupa umri, amekupa afya yako, umewekea kitabu cha Allah muda gani ukasoma? Kila mmoja ajijua nafsi yake, mimi nasoma kiasi gani katika kitabu cha Allah, na kile nilichokisoma naelewa angalau kama aya moja ama mbili, nielewe maana yake nini ili nipate faida. Kila mmoja ile jua nafsi yake. Jiangalie nafsi yako. Hii kitabu ikiwa kimesifiwa hapa kuwa ni uongofu, ni ponyo, ni nuru. Wallahi lau kama mmoja wetu ni mgonjwa hapa, yale maradhi yamemsumbua sana, akaambiwa hiyo sahali bwana, kuna tembe moja ukila hiyo kwisha kila kitu, tembe moja tu. Hivi miaka yote mimi napata tabu, kumbe ni tembe moja. Haiko wapi hiyo tembe? Ambiwe hiyo tembe yapatikana nchi fulani, atajue nchi yoyote, hata kwa maguu ataenda, sababu ataka dawa yale maradhi aliyokuwa nayo. Wallahi mwambie nchi yoyote, atafanya juu chini ili mradi ile dawa aipate, kwa sababu iwe ponyo kwake yeye yale maradhi aliyokuwa nayo. Sasa hii Quran ni ponyo ya maradhi yote.
Ya shahawat na shubuhat, bali na maradhi mtu aliyokuwa nayo hata katika mwili wake. Hii ni dawa. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lilmu'minin. Lakini ni wangapi katika watu ambao dawa hii wakaichukua wakaitumia? Hapo ndio mwisho wa tafsiri ya suratu Yasin. Falillahi ta'ala alhamdu kama yanbaghi lijalalihi wa lahu ath-thana kama yaliqu bikamalihi wa lahu almajdu kama tastad'ihi 'azamatuhu wa kibriya'uhu wa lahu almajdu kama tastad'ihi 'azamatuhu wa kibriya'uhu. وصلى الله على محمد وآله وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.